Kuna pointi moja muhimu sana ya kuizungumza, tumeigusa kidogo katika mavazi, kwa maana ya kwamba watu wawe ni wakati kwa wakati, wasivuke mipaka.
Naam.
Dini ya Uislamu ni dini ya wasatia, wasat
Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yusallianna ahadukum laysa ala atiqihi shay au fi thawb alwahid au laysa ala atiqihi shay, kwamba asisali mmoja wenu akiwa na nguo moja, maana kijishuka tu akafunika hapa mpaka hapa.
fi thawbi wahid. Naam, laisa ala. Naam, naam, naam. Mm, mm,
Au riwaya nyingine katika hadithi kwamba asisali mmoja wenu walaysa ala atiqihi shay, maana kajifunga hapa, mabega yako wazi.
mm, mm,
Hii ni moja katika libasu zina, sababu libasu ya aura ameshafinika.
mm,
Lakini sasa kuna watu sasa hivi katika hizi nguo au vyakula vina daraja.
mm.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'du.
Karibuni katika kipindi hiki cha Al BAYYINAAT, kipindi ambacho kwa hakika kinatoa tafsiri ya Qur'an tukufu kwa njia nyepesi ambayo nawasaidia watazamaji wetu wote katika kuifahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri katika mwezi huu wa Ramadhani.
Na leo biidhnillah darasa yetu itaanza katika aya ya 31 katika surati Al-A'raf. Lakini kabla tujaendelea tupate tilawa kidogo min kitabillah.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Naam, Mwenyezi Mungu anasema qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi, sema ni nani aliyeharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu aliyowatolea waja wake, watayibati min arrizqi, na vyakula vizuri. Qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, sema hivyo vimewahalalikia wale walioamini katika maisha ya dunia, hata wakishirikiana na wenzao. Khalisatan yaumal qiyama, na vitakuwa vyao tu peke yao siku ya Kiyama, kwa sababu watakaoingia peponi ndio watakaopata vyakula hivyo, cha hapo itakuwa wengine hatopata. Kadhalika nufassilu alayat, namna kama hivi tunazielezea au tunazipambanua aya za Allah, liqaumin ya'lamun, kwa watu wajuao au wanaojua au wanaotaka kujua. Qul innama harrama rabbi alfawahish, sema Mtume Muhammad waambie, kwa hakika Mola wangu ameharamisha machafu yote, ma dhahara minha wa ma batan, yaliyodhihiri miongoni mwao na yaliyofichikana, yani yawe yanaonekana au hawe hayaonekani, yako katika hali ya kujificha. Wal ithm, na madhambi mengine yote Mwenyezi Mungu ameyakataza. Wal baghi, baghi kuwafanyia watu wadui au kutoka katika nje ya taa ya kiongozi, kutoka katika taa bila ya hoja zozote, au kuwafanyia nini uovu au adui watu wengine bila sababu. Wa an tushriku billah, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu kingine. Ma lam yunazzil bihi sultana, na ambavyo hakuviteremshia dalili ya kuonyesha kwamba ni miungu au vinastahiki kuabudiwa. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, Na kusema juu ya Mwenyezi Mungu msiyoyajua, yani mkamsingizia Mwenyezi Mungu kama tulivyoona kwamba Mwenyezi Mungu tule jambo hili tumekutana nalo baba zetu na Mungu katuamrisha kulifanya jambo hilo. Huko ni kumsingizia Mwenyezi Mungu pasi na dalili yoyote. Naam.
Naam.
Naam, Sheikh.
Nafikiri katika aya hizi ambazo mimi maalesh yani naweza nikaiunganisha na aya ya nyuma ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kuna pointi moja muhimu sana ambayo ya kuizungumza tumeigusa kidogo katika mavazi, kwa maana ya kwamba watu wawe ni wakati kwa wakati, wasivuke mipaka.
Naam.
Dini ya Uislamu ni dini ya wasatia, wasat. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza aliposema khudhu zinatakum inda kulli masjid, vaeni, kwa maana vaeni mavazi yenu mazuri. Na kulli masjid maanake mnapokuwa mnaswali au mnapokwenda msikitini kuswali, na pia kutufu. Hii itarudi kwenye aya zile za nyuma tulizosema kwamba watu walikuwa wakitufu uriana, hali ya kuwa hawajavaa mavazi. Khudhu zinatakum inda kulli masjidi, na Mwenyezi Mungu hakusema khudhu libasakum, vaeni mavazi yenu, bali amesema zina. Ndio kile ambacho tulichokizungumza, pamoja kwamba mavazi haya miongoni mwa sifa zake kama shekhe alivyozungumza katika vipindi vya nyuma, mavazi yapo aina tatu: vazi la kustiri utupu, vazi la kujistiri, vazi la mapambo na vazi la kiroho lile la ucha Mungu. Sasa hapo Mwenyezi Mungu akusema vazi, alisema zina. Hii ni kuonyesha jambo ambalo tumeligusa kidogo kwamba watu wakienda kuswali wasiende kuswali hali ya kuwa wamevaa mavazi rafu rafu hivi. Wallahi siku hizi mimi nimeona katika baadhi ya misikiti mtu ambaye hana dharura. Kuna watu wana dharura, labda alikuwa anapiga zege, yupo gereji, yupo sehemu, anapata nafasi ndogo ya kuweza kubadilisha mavazi, akaja na mavazi mazuri. Lakini mtu anatoka nyumbani kwake akaja na tamaduni za kimagharibi msikitini, akiwa amevaa nguo imestiri aura, imestiri utupu, lakini ina mulahadha, yani zile kaptula tunazovaa zinazoishia kwenye magoti. Mtu anakuja msikitini kuswali, kwa vile tu imestiri utupu, matokeo yake ni kwamba mathalan wakati anaswali labda amevaa nguo kama vile t-shirt ambayo akirukuu sehemu ya utupu inaonekana, sehemu ya utupu inaonekana, jambo ambalo kwa hakika mara nyingi inatokea. Unaswali, mbele yako kuna mtu kavaa nguo ambayo haiko sawa, matokeo yake sehemu ya utupu inaonekana. Na nafikiri na ndivyo ilivyo katika vitabu vya fiqh, wanasema miongoni mwa mambo yanayobatilisha sala inkishafu aura, kwamba utupu ukishafunuka halafu haukustiriwa wakati huo huo, basi inabatilisha sala.
Safi.
Lakini sasa hiyo ni moja, tuzungumzie ile zina kweli, yale mapambo watu wanakwenda nayo msikitini wakaswali hali ya kuwa wamevaa mavazi yanayompendeza, wamekuja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sheikh, na mudakhala sija nikausahau hapo kwamba ilipokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yusallianna ahadukum laysa ala atiqihi shay au fi thawb alwahid au laysa ala atiqihi shay, kwamba asisali mmoja wenu akiwa na nguo moja, maana kinjishuka tu akafunika hapa mpaka hapa.
Naam, naam, fi thawbi wahid. Naam, laysa ala. Naam, naam, naam. Mm, mm,
Au riwaya nyingine katika hadithi kwamba asisali mmoja wenu walaysa ala atiqihi shay, maana kajifunga hapa, mabega yako wazi.
mm, mm,
Hii ni moja katika libasu zina, sababu libasu ya aura ameshafinika.
mm, mm,
Tumefahamiana? Yani ile kufinika ule utupu wake katika mustala wa kisheria kwa mwanamume, baina surra warukba, ameshakuwa amejifunika hapa mpaka hapa, lakini mabega yake anasali yuko mbele ya Allah, iyyaka na'budu, mabega yako wazi.
mm, mm. Waruh. Mm,
Kwamba asisali mtu kabisa hivi. Pamoja sala ya si, lakini asisali akiwa na sababu yuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika libasu zina ni ile ambayo inakuwa inastiri kitu kingine cha ziada baada ya satru al-awra. Hata kuvaa kofia katika zina au kuvaa kilemba katika zina, kuvaa koti ni katika zina. Na hii ni kweli takriban imesahaulika, na imamu ndo ana haki zaidi ya kuwa, sababu yeye ndio kudwa akiwa usoni, ana haki zaidi kufanya hivyo. Utakuta mtu amevaa, mwingine ana suruali nusu saka, lakini ameikata sio anapanga ona nini, haijakunjwa vizuri. Haya ni moja katika baadhi ya makosa ambayo yameweza kutajwa katika hizi aya. Naam, asante sana.
Labda na mimi kidogo ni kuna kitu kimoja katika zina, si mapambo tu. Kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu ataja zina, akustaja nguo. Hayo pia haitamkera mwingine ambaye utakwenda kukutana, sababu ni swala ya jamaa.
Sasa.
Kwa hiyo nguo iwe safi, nguo iwe inapendeza, na wewe mwenyewe mwili wako pia uwe unapendeza, uwe na harufu nzuri.
Harufu nzuri pia. Asante.
Ndio maana Mtume akataza mtu kula kitunguu saumu au kitunguu maji au chochote chenye harufu mbaya, alafu anakwenda msikitini. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo watu wengi wanavifanya. Mtu anaweza kwenda pale, mtu kapigwa na jua huko, pigwa na jua kweli kweli, anaingia msikitini aje hivyo, sio kiswali naye mwenyewe anaona hapa nimepata mtihani.
Akiitikia ami wewe utatamani uende mbali.
Kwa hiyo lazima aende akajisafishe, abadilishe. Na hata Sheikh alizungumza kwamba kuna watu na kama kwamba ataka kuwapa udhuru, pengine labda akaja huku yuko gereji yuko nani, lazima ajiandae, sababu ile ni kazi yake ya kila siku.
awe na nguo nyingine, ajiandae kabisa,
Awe kuna nguo kaiweka mwenyewe, ikifika wakati wa swala anavua maovaroli, anavaa nguo ile kwa ajili ya kwenda kutekelezea ibada, kwa sababu anakwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh alizungumzia kipengele kimoja katika darasa iliyopita, alisema baadhi ya wanachuoni au baadhi ya salihun alikuwa akitaka kufanya qiyamul laili ana uramba, mpaka mke amuuliza, mwana wangu uramba namna hiyo vipi, unataka kuchomoka nini au basi kueleza? Siku zote mtu akiuramba maana yake anakwenda kukutana na anayempenda Na mimi nitaka nikutane na anayempenda ambaye ni Allah wa Ta'ala.
zaidi. Subhanahu
Kwa hiyo hii ni dalili kwamba utapokutana na Mwenyezi Mungu bali ukavaa nguo za nongo. Kumbe nguo hizi ukienda nazo kama ni ofisini, mtu vipi, amwambia atoke, unaonekana huna maana. Sasa ikiwa mwanadamu mwenzako faje Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila uona udhuru kwamba nguo yako ndio hiyo hiyo, lakini pia iwe katika hali ya usafi, hata kama nkauka nkuvae.
Katika mazingira ambayo hapa Sheikh Said ambao tunakutana nayo, mimi mmoja wapo nakutana nayo, yani niudhi msikitini, ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa mtihani wa kuvuta sigara, Sheikh. Yaani mtu anafikia wakati ile sigara hata kama alivuta asubuhi, lakini jioni mwili unatoa harufu. Ni kweli
Kuna watu ile imetengeneza yani kama ndio jasho lake,
katika mwili wake, kama ndio jasho lake. Basi ikifikia hali kama hiyo, inawezekana mtu aliacha kuvuta sigara hivi karibuni, basi angalau ipoteze kwa
manukato
au akapige mswaki
au piga mswaki. Na ndio ila taban, ndio sababu Mtume akasema laula anashuka ala ummati la amartuhum biswaki inda kulli salati au inda kulli wudu.
Mimi naona ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakala thauman au basala fala qarabana masjidan, bali mpaka imekuja katika riwaya kwamba tamani kwamba achukuliwe ende akatupwe bakia atolewe msikitini.
Fala yaqrabanna
Yote ni kuonyesha uzito wa pamoja. Kuna mambo mengine tunazungumza, kuna kachumbari ndio hiyo basala au thauman ambayo tunakula zikiwa mbichi zile. Maana kitunguu kila kikiwa kibichi harufu hiyo inatoka. Maana kata kwa mseme kwamba aliyekula kachumbari magharibi asije akaswali. Tuchukue mapumziko mafupi afu tutarudi inshallah. Ndugu yetu mtazamaji, tukiwa katika aya za sura Al-A'raf, tunaendelea katika mwendelezo wa 31, 32 hadi 33 biidhnillahi taala, tukiwa tunazisherehesha hizi aya. Tuchukue mapumziko kisha tutarudi. Barakallahu fikum.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات.
كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujadada uhayikum bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, aya za sura Al-A'raf. Ilikuwa tunasherehesha kuanzia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul man harrama ya bani adam khudhu zinatakum, kwamba namna ya kuingia msikitini na mapambo.
Maneno.
Na kuna baadhi ya nyakati kuelekea sehemu za ibada ni akati kwamba mtu kwa msafi, siku za Ijumaa, siku za Idi, yani hizi nyakati zinaonekana kwamba ni nyakati ambazo ndio swala za kawaida pia uende msafi, lakini yaumul Jumua unakwenda mchafu, siku za Idi. Hii takriban hii imekuwa ipo mbali kabisa na mafunzo ambayo yamewezwa kutajwa katika yetu, katika mafunzo ya Uislamu. Kuna baadhi ya nyakati kwamba usafi unapendeza zaidi. Naam.
Kwa maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mikusanyiko anasema akalifanya katika njia ya wajibu, ingawa wanachuoni wa fiqh wao wameitoa, lakini kwamba ghuslul jum'ati wajibun
Wajibu
Wajib ala kulli muhtalim.
ala kulli muhtalim, kwa maana kwamba mpaka ushawaji kwamba lazima aoge ajisafishe, kwa sababu anakwenda kwenye mkusanyiko, asende akaudhi wengine, au yeye mwenyewe pia akadharauliwa, mbona vipi, mbona yuko sawa bwana, hebu naenda kule kakae kule.
mkusanyiko.
Kwa vitu kama hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuni. Lakini pia hapa ni tukitoka hapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala inaonyesha kwamba hivi vyakula vizuri, maisha mazuri kawekea Waislamu, kwamba wengine wanashiriki tu ni taban, lakini hasa ni wenyewe ni waumini Waislamu, kwa sababu ndio wanaopata shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sheikh Saidi, samahani, katika kitu ambacho kwetu ni kizuri sana, Muislamu kuanuka uchafu, ili ni jambo la ajabu sana, sababu hakuna viumbe wanatumia maji kwa wingi kama sisi, sio Waislamu.
Kama
Hivi kuna mtu mmoja anapenda usafi, sio Muislamu, anamkuta jirani yake bibi mtu mzima, fanya hivi adhuhuri, lasiri, akaingia kwenye Uislamu kwa sababu ya usafi. Hii ni kwa siku moja, kwani yani ina Uislamu una vitu, una vyanzo vinapendwa na watu wote kimaumbile. Akaingia kwenye Uislamu kwa sababu ya usafi, sababu anapenda kila wakati awe smart. Sasa kumwona yule bibi pandisha maji puani, kusukutua, kuosha masikio, kufanya hivi, kuosha mikono, asema na kweli akaja akaingia kwenye Uislamu kwa sababu ya usafi. Uislamu kiukweli tunatumia maji mengi sana kuliko watu wengine, na hii ni dalili ya kwamba nadhafa.
mashi
Yule mwanamke alimwambia mwanae, mwanangu, waenda huko na kuozesha alma, maji, maji. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana hapa katika kitu ambacho kimeweza kutajwa ambacho katika hii aya, wakulu washrabu wala tusrifu, mle mnywe na wala msifanye israfu. Sema hii aya pamoja na ufupi wake imekusanya usulu tib, ile misingi ya afya, sababu maradhi mengi sana yanakuja na mambo haya matatu: kula, kujilia ovyo, kujumia pia ovyo na kufanya israfu. Hapa ndo kunazalika maradhi mengi sana. Kwa hiyo kulu washrabu wala tusrifu. Kuna mmoja ambaye si Muislamu, hebu nitajieni aya katika Uislamu ambayo imegusa afya, usulu tib, sababu nasema kitabu chenu ni kitabu cha ilmu. Akamsomea kulu kuanzia hiyo, sababu usafi peke yake, khudhu zinatakum inda kulli masjid, usafi ni afya.
sawa, afya pia.
Lakini aya ni maneno matatu haya, kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, naonekana kwamba kuna sehemu kubwa sana ya kuweka usuli au misingi ya kiafya kwa mwanadamu, kwa sababu maeneo matatu hayo ndio inakuwa kunazalika maradhi mengi sana.
Nafikiri pia tukiunganisha hapo kabla shekhe hujaendelea, hii wakulu washrabu, Inaunganisha mavazi pia. Ikaja hukumu mwisho, wala tusrifu, kwamba vaeni, kuleni, kunyweni, lakini msivuke mipaka, fanya israfu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kul walbas min ghairi sarafin wala makhya, kula na vaa, kunywa, lakini usiwe ni mtu uliovuka mipaka.
Min ghairi sarafin wala makhyal.
Sasa hii kuvuka mipaka katika kula na kunywa, katika baadhi ya mujtama, katika baadhi ya jamii inaweza ikawa ni jambo ambalo pengine hawawezi wakaliona, lakini katika jamii zile ambazo zenye uwezo mkubwa, kwa hakika kuna mambo makubwa wanayofanya katika mavazi au katika matumizi kwa ujumla, ambapo kwa kweli unaweza ukalia. Mimi nakumbuka katika moja ya nchi ambazo tulikwenda, nimeona baadhi ya jumuiya za dini zinakusanya vyakula vilivyoachwa kwenye majumba, vyakula vilivyoachwa kwenye majumba, vyakula vizuri, lakini vinataka vitupwe katika majalala, vitupwe. Lakini kuna watu kwa hakika hata katika mavazi, tunapozungumza kwamba mavazi ni khudhu zinatakum, Shekhe alitoa mfano Imam Malik, nafikiri alikuwa anapenda mavazi mazuri na nini, lakini pia kwenye mavazi mtu asiwe na israfu, asivuke mipaka, kwa sababu siku zote unapofanya jambo kumbuka mtu wa chini, kumbuka mtu wa chini. Leo hii kuna mtu anavaa kanzu inaonekana hapa mbele tu ndio iko safi, huku nyuma mgongo wazi. Ukimkumbuka yule, basi utasema kile ziada ya kile ambacho mimi kinanitosha katika mazingira yangu, kwa sababu kila mtu katika mazingira yake, kila mtu lazima iangaliwe.
Haya kweli.
Kwa hiyo israfu ina mipaka yake kwenye mazingira yake. Wewe ukiwa hapa katika mazingira kama haya, unatakiwa uwe msafi. Ukiwa khatibu ya Ijumaa, unatakiwa uwe msafi, uwe mavazi mazuri, lakini ile kuvuka mipaka katika matumizi ya mavazi, ya chakula, ya vinywaji ni jambo ambalo limekatazwa,
Shekhe baba, kwa kumsaidia pia mtazamaji, unajua israfu kwamba umechupa mipaka, sheria haija hadidi kwamba israfu ni vipi, isipokuwa urfu wa ahlu sha'n, kwa sababu kusema urfi wa wenyewe watu wa kipindi kile, kwamba matumizi, kwamba bwana huyu bwana ana hela bwana atumia kiasi fulani, wanaweza sema sio maskini, tabaka ya chini, wanaweza kumtumia shilingi 50,000, anambia wafanya israfu, sababu ashazoea mwenyewe atafute miogo na maji ya aone kwamba shilingi 1000 yamtosha, alafu amtajie shilingi 50,000.
mipaka yake kwa
Kwa hiyo israfu urfi wa watu wa lile eneo ndio wanaweza kusema kwamba hii ni israfu.
Lakini sasa kuna watu sasa hivi katika hizi nguo au vyakula vina daraja. Yaani kuna mwingine hatuseme kanzu, kuna kanzu za 300,000 na kuna kanzu mpaka 5,000. Sasa mwingine ana uwezo wa kununua kanzu ya 300,000, bado haijawa israfu Yeye ni nafasi yake.
Kabisa. Akiamua tu mwenyewe nanunue ya 100,000, hizi zingine nawapa watu wengine, sawa. Lakini nafasi yake iliyokuwa nayo, amma bi ni'mati rabbika fahadith.
Wanazil nasa manazilahum.
Manazila. Naam. Sheikh, kuna hii aya wakati sije tukatukimbia, kuna mambo magumu sana hapa. Kul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wa tayyib qul lilladhina amanu. Alafu Allah alipozungumzia yale masala ambayo ni mazito akaanza kuyahesabu katika aya ya 30 na ngapi?
33.
Ya 33. Naam.
Lakini Sheikh Salim, kabla hujaendelea huko, hapa kwenye wakulu washrabu wala tusrifu.
Naam. Naam.
Sasa hivi ndio watu wameanza kugundua kwamba moja ya kujikinga na matatizo kufanya mazoezi, moja ya kujikinga na matatizo ni kufanya diet,
Na diet nzuri ya kufunga.
Kufunga. Au wengine wala hafungi, mwingine anajinyima tu, labda anakunywa chai na andazi asubuhi, asi anashinda, badala yake sasa anapata madhara mengine, anapata vidonda vya tumbo.
Subhanallah.
Kwa sababu zile taratibu. Wakati nadhani si wallahi la sijui kama mtanikumbusha kama ni hadithi sahihi ile kwamba nahnu qaumun la nakul hatta
Qaumun la
Hatta najua wa idha aqalna la nashba.
najua wa idha akalna fala nashba. Yani kipimo ni kile kwamba unakula lakini kiasi,
Thuluthu li ta'amihi wa thuluthu li sharabihi wa
sharabi
Ma mala ibnu
thuluthu li
wa thuluthu li
Adam
nafsihi.
nafasi.
wi'a shar.
Kwamba thuluthi iwe ni ya chakula, thuluthi nyingine ni ya pumzi, thuluthi nyingine ni ya kinywaji.
Kinywa.
Ala kushika hizi aya sababu tumezianza sisi tuka na wakati unatukimbia sana. Qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan.
Harama rabbi
Yani hajaharamisha mapambo. Na waambie nani ambaye innama harrama rabbi alfawahisha, Mola wangu mlezi katika vitu ambavyo ameharamisha ni fawahisha ma dhahara minha, yani yale machafu yaliyokuwa wazi na yale ambayo yamejificha, wal ithma wal baghy bighairi haqq. Na wakati umetukimbia kwa ilikuwa haya tumetoa kuna mambo makubwa haya madhambi haya, nadhani itabidi tuanzie hapa kwenye aya ya 33 afu tuziongezee, sababu pale makta ilikuwa inaishia hapa.
kabisa. Sasa
Na basi ndugu yetu mtazamaji, kipindi chetu cha Al-Bayyinaat katika siku yetu ya leo tutaishia hapa. Tutataraji biidhnillahi taala kumalizia kipindi hichi ni fursa ya kukuandalia kipindi kingine biidhnillahi taala.
tunawashukuru wote ambao kwa sababu moja au nyingine wameshiriki katika kuwezesha kipindi hiki kiweze kukufikia wewe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, watazamaji wetu pia na wote ambao wamechangia kheri hii, Allah walipe kila la kheri na awabariki.
Na biidhnillah kipindi kijacho tutaanzia katika aya ya 34 katika surati Al-Araf, pamoja na kudadavua kidogo aya ambazo tulizibakisha katika kipindi kilichopita.
الهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.